Kama hutaki hii jikoni.
Barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Leo tumebahatika pia tumeingia hapa kwa Rejjo Maria na tumempata kaketu, atatueleza yeye ni nani na cheo yake ni gani, alafu ndio tuingie, manake leo nataka nimfunze Uislamu. Uislamu nikufunze kuwa Uislamu ni dini ya watu wote, na wewe unatakiwa uwe Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja na huyu Mungu mmoja ameupendelea wanadamu wawe Waislamu. Je, kwanza unaitwaje?
Tom Rono.
Tom Rono. Wewe ni mshirika wa kawaida ama una cheo ya deacon nini, father nini?
Mi ni Mkristo na mi ni nabii wa Mungu.
We nabii. So cheo yako ni unabii.
Cheo wangu ni unabii.
Asante sana. Wewe kama ni nabii, wewe unajua Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Asante sana. Huyu Mungu ni mmoja, ni mwanaume au mwanamke?
Rudia.
Huyu Mungu ambaye ni mmoja ni mwanaume au ni mwanamke?
Si ni mwanaume?
Oh, ni mwanaume. Sasa sisi katika Qur'ani Mungu ambaye tunaabudu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu ambaye tunayemwabudu hafananishi na chochote, yaani yeye hafanani na chochote. Nataka uangalie hapa vizuri ndio ujue sifa ya Mungu ambaye tunayemwabudu, alafu ndio niingie nikufunze kidogo kuhusu dini, alafu uulize swali. Hii inaitwa Suratu Ikhlas. Hii ni Qur'ani. Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwanza hiyo umepata, Mungu ni mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwanza Mungu wetu hana watoto, anaitwa muumbaji. Yeye ni kuumba, anaumba, hana watoto, yeye ni muumbaji, wala hana anayefanana naye hata mmoja. So Mungu hafanani na yeyote. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu ambaye sisi tunaabudu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa sababu Mungu akiwa mwanaume, maanake mwanaume ni kiumbe ambayo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu hana jinsia, hana jenda. Sisi tumepewa wanaume na wanawake ili tuwe na jenda hizo, ili tuoane na tuzaane. Lakini Mungu hana haja ya watoto. Mungu kazi yake ni kuumba, anaitwa muumbaji. Anaumba apendavyo. Anapotaka jambo huliambia kun fayakun, yani liwe linakuwa. So Mungu kwanza ni mmoja na sio wawili, na ukimwabudu Mungu unamuomba direct, haupitii kwa Mariamu wala haupitii kwa Yesu wala haupitii kwa Muhammad. Unaenda direct kumuomba Mungu kwa sababu anakujua yeye ndiye aliyekuumba. Umeelewa? Ndio imani yetu sisi Waislamu.
Na wewe yako utatueleza.
Sasa nikujibu vipi?
Nataka nijue hiyo imani ndio mnakubaliana nayo au bado? Ama nyinyi mnaamini Mungu namna gani au mnamwabudu kupitia nani? Because sisi tunaabudu Mungu direct. Hatupitii. Nakuja kwako. Nataka nimalizane na huyu ndio akisilimu tumalizane naye nikuje kwako. Nyinyi mnaamini Mungu namna gani? Kama ni mmoja na ulikuwa unasema ni mwanaume, lakini sisi hatuamini Mungu mwanaume, Mungu hana jinsia. Sasa nyinyi huyu Mungu mkimwabudu, mnamwabudu direct ama mnapitia kwa mtu yoyote?
Si ni huyo huyo Mungu ndio ambaye tunamwabudu.
Mnamwabudu direct, si ndio hiyo? Unamjua Muhammad?
Muhammad simjui.
Umjue? Haya, wacha nikuonyeshe Muhammad ni nani. Muhammad ni nani? Umjui na wewe ni umma wake. Yaani wewe nabii wako ni huyo Muhammad, huna nabii mwingine. Angalia hapa. Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume.
Umeuliza na kama namjua.
Ya, nauliza kama unamjua.
Kwa sababu umesema hujui.
Sasa kwa sababu umeniambia humjui, ndio nakwambia huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mungu. Umenielewa?
Hiyo naelewa, lakini sijamjua.
Asante. Ndio nakujulisha.
Lakini nabii wa Mungu.
Oh, unajua nabii wa Mungu lakini haujamjua kwa urefu. Sasa ndio nakufundisha kwa urefu kabisa. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa je, akiwa mtume wa Mungu ametumwa kwa kina nani? Ndio umjue kwa urefu. Huyu ndiye ametumwa kwa Wajaluo na Waluya. Muhammad. Yaani Waluya hawana mtume mwingine isipokuwa Muhammad. Muhammad amezaliwa na mamake Amina na babake akiitwa Abdallah.
Alikuwa mzaliwa wapi?
Nakuja, amezaliwa Makka, ndio amezaliwa Makka. Akakufia Madina. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Na kuna ule dada ameuliza swali asiende. Antie. Wacha nikuonyeshe. Angalia 21:107 inasema sasa ni kujua huyu Muhammad vizuri. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. So Muhammad ndiye ametumwa kwa Wajaluo, ndiye ametumwa kwa Waluya, ametumwa kwa watu wote. So wewe nabii wako sasa ni Muhammad, hauna nabii mwingine, kwa sababu Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Yesu hajatumwa kwa Waluya wala hajatumwa kwa Wajaluo wala kwa Wakikuyu, ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Israeli.
Lakini Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Swali ni moja.
Umeelewa? Lakini
Mpe nafasi.
wacha namalizana na huyu, nakuja kwako. Utauliza maswali yote, wala usiwe na wasiwasi, yote utauliza, nafasi yako iko. Umeelewa?
Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini sasa alivunja amri ya Mungu.
Amri gani amevunja?
Aliletewa chakula.
Naam.
Alafu alikuwa anatakana aombe ajue chakula ni gani. Lakini wale walikuwa wameua mbwa. Sasa hakujua hii ni mbwa. Yeye akala. Ndo ule nabii mwingine alikuwa naye akamwambia hii ni umbwa. Ndio ona alikosa amri ya Mungu. Ndio ona nyi Waislamu mna hamtaki umbwa.
Hii maneno makali sana.
Ni kitu hata hakuna.
Yaani anauliza anasema Muhammad aliletewa umbwa lakini akakosa kuomba akakula umbwa bila kujua. Hii maneno sijaisoma kwa kitabu yoyote, wala sijaiona kwa Qur'ani, wala sijaiona kwa Biblia. Hii tunaiita kama propaganda ambazo maybe wachungaji wanazieneza kwa sababu haina evidence. Yaani evidence ni ile ukisema kitu unatoa maandiko kwa Biblia au kwa Qur'ani. Amebana vizuri. Ati ndio sababu Waislamu wanachukia umbwa. Kwanza umbwa hakuna Muislamu anachukia. Umbwa ni kiumbe cha Mungu, na Muislamu anaweza mfuga umbwa akiwa kama mlinzi, yani ule umbwa analinda mali yake. Lakini kuna sheria za kufuga umbwa. Kila kitu katika Uislamu kina sheria zake. Haujifanyii hivi hivi, kuna sheria ambazo zinafuatana. Kama utamfuga umbwa anatakikana sheria zake ni hivi na hivi, kwa sababu kuna hivi na hivi na hivi na hivi, itakikani hii na hii. Bada vizuri. Lakini hakuna mahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asai kula umbwa, sijaona hiyo hadithi wala kwa Qur'ani hakuna. Lakini propaganda huwa unaona hakuna, si ndio? Sio sisi hatuchukii ati umbwa, hatuwezi chukia kiumbe cha Mungu. Na Qur'ani hakuna mahali imesema tuchukie viumbe vya Mungu, hakuna. Hii ni propaganda. Unapata? Na ulikuwa na swali, usiondoke pia. Umenipata?
Nimekupata.
Asante sana. Sasa ile kitu nilikuwa nataka nikuonyeshe ni Uislamu. Kama hiyo usaelewa ni Uislamu. Nguruwe wewe unakula kwanza?
Na nguruwe sili.
Nguruwe kumbe nyinyi hamkuli.
Sasa.
Unajua nguruwe ni haramu, Mungu amekataza watu wasile nguruwe.
Unajua pande wa umbwa nilikuwa mbona umbwa akiingia msikitini bado niko pande wa umbwa. Mbona umbwa akiingia msikitini, huu msikiti unafungwa kabisa. Sasa hapo utako unielezee.
Ai, mimi sijaisikia kitu kama hiyo. Yaani
Mimi naishi Mombasa kwa msikiti.
Naam.
Umbwa ikiingia kwa msikiti huwa inafungwa.
Ongea tukusikia hapa. Sasa hizi tunaita propaganda. Msikiti unajenga na milioni zaidi ya milioni 5, ati umbwa ingie alafu uvunje hiyo msikiti.
Ikiingia ni haramu.
Hakuna kitu kama hiyo. Nimekufunza vizuri, Muislamu anafuga umbwa, anaruhusiwa, lakini kuna sheria yake, kwa sababu ile mate ya umbwa hapa ina germs nyingi sana. So yale mate ndio unaambiwa uchungane nayo sana, lakini hakuna mahali andiko wala aya inasema ati umbwa akiingia msikitini ati uvunje huyo msikiti na ufunge hiyo msikiti. Hii ni propaganda. Mimi kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naambiwa propaganda nyingi sana, naambiwa hata nikifa nitaoshwa nitolewe matumbo. Hii ni propaganda. Wakati nimeingia katika Uislamu nimesoma, nikaenda nikaona kumbe hizi ni propaganda ambao hazina msingi.
Sasa kuna wengine wanaabudu wanasemaga hivyo, kuna wengine tunakutaga nao. Swali kama hiyo tukiwauliza.
Sasa labda
Waislamu.
Muislamu
Waislamu.
ama mchungaji,
Ni Waislamu ndo wanasema kitu kama hiyo.
labda awe Muislamu ambaye hana elimu. Unajua Waislamu anaweza kuwa katika sampuli mbili. Anaweza kuwa ni Muislamu lakini hana elimu ya kueleza kile kitu anachokieleza, labda hakusoma, sasa akakueleza kivibaya, lakini kwa uhakika hakuna mahali inasema umbwa akiingia msikitini uvunje huo msikiti ama ufunge. Hamna kitu kama hiyo. Anipata vizuri? Hiyo ni propaganda kabisa ambayo inaenezwa na watu.
Umefahamu hiyo?
Hiyo nimefahamu sasa,
Haya, lete ingine.
Haya, ya pili, kabla hujatosheka nimalizane na wewe ndio niende kwa huyu Rasta.
nimetosheka.
Naona ako nini? Qur'ani inatueleza 3:19 Qur'ani. Kazi yetu ni kufikisha tu, sisi hatuna ile ya kulazimisha ama nini, tunakufikishia tu, we ima ufuate au ukikataa ndio hivyo. Inasema hivi, angalia 3:19 Qur'ani. 19 ndio hii inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sio Ukristo ama Umasia ama Urejo, hakuna. Mungu anasema dini ya haki mbele yake ni Uislamu. Na Mungu anaongeza anasema hivi hapa 80 ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake.
Dini ya ni Uislamu, ni Uislamu. Sasa tusiwasiwa binadamu wasiabudu dini nyingine.
Wanadamu wasiabudu dini nyingine, kwa sababu dini nyingine ukiabudu ndio hii. Angalia, Mungu anasema hivi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake. Yaani Mungu hakubali dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu peke yake, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja, sio mbili. Sasa we ukija na Ukristo na mimi nikuje na Uislamu, Mungu anakubali Uislamu kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na ndio Mungu ametaka watu wote wawe Waislamu. Lakini watu kwa sababu ya mambo yao wakaanzisha dini zingine. Mungu anasema ukija na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu hataikubali, naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
Ah, hiyo sijakubali.
Asio, kama ukubali, je, kwa Biblia nzima kuna mahali ambayo inasema Ukristo ni dini? Kwa Biblia nzima, ili hii ya Qur'ani iwe ya uongo, kuna mahali Biblia nzima inasema Ukristo ni dini?
Si Ukristo ni dini ama?
Sehemu gani kwa Biblia, sehemu yote ambayo inasema Ukristo ni dini?
Any verse in the Bible.
Maanake ile tunapata katika Biblia ni 24 24 Mathayo. 24 24 nakuja kwako. 24 24 inasemaje?
Hawa watakutoka.
Wacha nikuje kwa huyu nini?
Mambo ya Mathayo inasema watatokea,
24 24. 24 24 hii ndio tunapata tu kwa Biblia. Inasemaje?
inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
So Biblia inatuambia watatokea Makristo wa uo.
Na swali kwa hiyo,
Sijakubali.
Ni Biblia ndio inasema. Haya.
Qurani inasema nini kuhusu hiyo?
Qur'ani?
Qurani inasema nini kuhusu hiyo nini hiyo swali hiyo nini umesoma?
Biblia.
Hiyo mahali Biblia imesema kutatokea makristo wa uongo. Kwa Quran inasema nini?
Qur'ani inasema hivi, Inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake Mungu ni moja, yaani njia yake ni ya Uislamu peke yake, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na njia mbili, njia yake ni moja ambayo ni ya Uislamu. Ndio Uislamu ukasema anayetaka kabisa.
Hiyo ni Quran. Ine tikiti. Hiyo anaeleza kitu hapa ambaye ni muhimu.
Concentrate huku
Hiyo ni Quran.
kabisa.
Lakini sisi Bible inasema nini? Na nimemuuliza Quran inasema nini?
Biblia inasema watatokea makristo wa uongo.
Fungua Qur'an.
So tukiona mtu anasema yeye ni Mkristo tunajua ni wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema
Watatokea wale wa uongo, wengine sio wote. Hii ni statement.
haya ni statement kabisa.
Na statement lazima you listen to statement.
Asante. Sasa
Na hata sasa hii tunaona wale ambao wanajifanya ni Wakristo, but si Wakristo. Wakristo sisi ni watu wa ukweli.
asante. Sasa wapi Biblia inasema kuna Wakristo wa ukweli?
Hatuwezi kukaa kitu ya uongo.
Kwa sababu tumepata kuna wa uongo, lazima iwe na wa ukweli.
The same to Islam.
Haya.
Kuna wengine tuko nao hapa wanajifanya ni Waislamu na matendo yao tunaona. Umejua hiyo kitu hata kama mjandika na sisi tunaona. Na iko.
Hiyo imeandikwa hiyo. Hiyo wale umewaona, goja, hiyo ile umewaona ambao goja.
Unaona si unaona zina rhyme sana na Bible. Si zina rhyme?
Aziraim. Hebu angalia hapa.
Zina rhyme na Bible. Haya, swali langu.
Hebu angalia hapa. Angalia hapa. Goja kwanza tumalize hiyo. Umesema kuna Waislamu unaona wanafanya matendo ambayo sio ya Kiislamu.
Wanajifanya wako tunaishi nao, tunaona wengi.
Wanajifanya mnaishi nao. Sikiza, Mungu asaa wajua na asaa sema na asaa iweka hapa vizuri na asaa sema hivi. Alafu ndio turudi wapi wa Kristo wa kweli? Maana tumepata uongo. 40 40 Qur'ani inasema hivi 40 40. Angalia hapa kuonyeshe. Yaani Uislamu haijaacha kitu nyuma. Angalia ndio hii. Anasema afanyaye ubaya hata alipwa ila sawa na huo uovu wake. Sasa ukiona Muislamu, tulia kwanza, ndio nataka nimalize.
Hiyo ni the same na Ukristo. Same script.
Nataka sio the same na Ukristo because
Na kweli mimi ndio nimekuuliza swali, wacha nikujibu. The same script ambayo imetoka pale. Hata sisi tunaamini ukiwa unafanya matendo mbaya usipoenda na nini ya Ukristo hata uta yes.
Wach mar pingruok wach Nyasaye, Nyasaye odagi. Yeah. Muneno timo no.
Mtu akiwa Mkristo maybe amepotea. Kati ya nyinyi watatu
Tulisema ama ni Biblia inasema?
mulikuja mkisema venye mulianza swali na huyu. Umejua I take points. So swali langu ni kwamba nyinyi watatu mmezaliwa kwa Uislamu ama mumeslimu baadaye ndio mkaingia?
kwanza mimi nitakujibu kama mimi, manake huyu ni Msomali amezaliwa kwa Uislamu. Mimi ni Mkikuyu, nimezaliwa nikalelewa katika Roman Catholic, nikawa altar boy, na hivi unaniona ningekuwa sahi ningekuwa father, manake nilikuwa tusapata sponsor tuingie tusomee ufather. Lakini bahati nzuri nikaangalia katika maandiko nikaona kwanza tulikuwa tunatumia kitu inaitwa divai, na nilipoona kwa Biblia nikaona Biblia imekataza divai. Mungu mwenyewe anakataza watu kunywa divai kwa sababu divai ni ulevi. So nikaona hapa kwanza huyu mchungaji kuna kitu ambao hawatuelezi ya kweli. Alafu ya pili nikaona father hakuwa na bibi. Nilipoangalia kwa Biblia inasema father lazima awe na bibi. Nikaangalia tena Mungu anakataza sanamu. Pale Katoliki tulikuwa na picha ya Mariamu, picha ya Yesu na nini, na hizo ni sanamu. So nikaona hapa napotea. Kwa sababu binadamu Mungu amempatia pia mafahamu. Nikaona hapa napotea kwa sababu Mungu anakataza sanamu, na nilikuwa nikiomba kupitia Mariamu, nasema Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa nikaona naomba kupitia Mariamu aliyekufa, alafu ati anipelekee maombi yangu kwa Mungu. Nikaona hapa nimepotea. Nilipofanya research nikajua katika Uislamu hakuna kuomba kupitia Muhammad, unaomba Mungu direct. Mungu anakujibu kwa sababu yeye ndiye amekuumba. Haupitishii maombi yako kwa Yesu wala kwa Muhammad wala kwa nani, tunaenda direct.
Unaenda mbali sana, unaenda mbali sana.
Umeniuliza ni wangapi wa kusilimu na yeah.
Enda one by one. Umejua we have to exhaust this thing.
Yeah.
Umeeleza eti ulikuwa Mkatoliki ukaslimu ukasema utaki kuomba masanamu.
Yeah. Yeah.
Pale Islam Mohammed ni nani?
Muhammad ni nani? Ndio huyo hapa. Umeuliza sasa swali nzuri. Sasa ukiuliza hiyo naingia kwa maandiko hapa kwa Uislamu, Muhammad ni nani?
Muhammad ndio huyu. Acha nikusomee Qur'ani 3:33. Qur'ani 3:40. Angalia hapa Muhammad ni nani kabisa ndio muelewe. Swali nzuri sana hilo. Sasa ndio tunafundishana hivyo, ndio tunaangalia hapa. Nataka uione isije.
Soma.
Najua ukiona pia inakuwa ni mzuri. Inasema Muhammad si baba ya yeyote katika wanaume wenu, bali yeye Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Baada yake hakuna nabii mwingine anayekuja duniani. Yeye ndio nabii wa mwisho na ndio mtume wa mwisho. Yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio huyo Muhammad katika Uislamu.
Hii Quran iliandikwa na nani?
Naam. Hii Qur'ani imeandikwa na nani? 80:11 inakuonyesha tu, wala usiwe na nini. Unapouliza maswali mazuri hivyo inakuwa ni mazuri na unajibika vizuri. Qur'ani imeandikwa na hawa 80:11. 11 inasema Qur'ani imeandikwa na hawa 80:11. Angalia hapa inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ambayo unauliza imeandikwa na nani ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Malaika ndio wameandika hizi vitabu.
Stop there. Stop there.
Naam.
Inakuja kulingana na malaika ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Naam.
That is according to Revelation.
Yeah.
Ufunuo.
Pia ukikuja kwa Ukristo, hii Biblia hakuna mtu yeyote ambaye aliandika.
Naam. Naam.
It is uninspired book by the Holy Spirit.
Ati mtoto wa nani?
Ndio tukakuja kujua ni Christ ni nani, Bikira Maria ni nani, matakatifu ni nani. Unaona? Ndio hivyo inakuja.
Na sisi kwa
Lakini umesema vizuri. So Biblia
Nyinyi hamjui Bikira Maria,
hapo kwa utume, hapo
sisi tunamjua hivi. Mariamu ameako kwa...
unasema ni mtu tu ambaye anakufa.
kwa utume Muhammad, hapo kwa mtume Muhammad sisi the point
Ngoja kidogo tumalizane na huyu, ndakuja kwako. Kwanza sisi ako,
Acha ongee, acha tu aongeze tu.
tuko hapa ni darasa.
kwa Bikira
Wacha tu ongeza, kuna point to make.
Hapa there's nothing
aya.
Mpe mic, mpe mic.
like dictatorship.
Anajibu hii, sio dictatorship, anajibu hii. Mpe tu
Hii ni
Yaani kwa najibu tu.
nafasi.
darasa. Hii ni darasa iko hivi. Hapa kwa utume.
Naam.
Do you believe Yesu pia ni mtume?
Asante. Swali nzuri sana umeuliza. Je, tunaamini kuwa Yesu ni mtume? Qur'ani inajibu kabisa. Qur'ani inajibu, alafu ndio nirudi kwa kakangu maswali yake mazuri. Qur'ani inajibu kwanza. Kama huamini Yesu ni mtume huwezi kuwa Muislamu. Sikiliza Qur'ani inasemaje.
Na hata kama
Nataka nikusomee.
Na huyo Yesu nataka pia niambie ametoka wapi?
hamjui Bikira Maria ni nani.
Huyo Yesu ametokana nini?
Yesu ni nabii na tunamtambuaje? Because yeye ameuliza na akanyamaza. Sasa ikawa sijamalizana naye, alafu uulize swali yako, ndio nikawa namsomea hii. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, mbali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake huyu mtoto utakayemzaa ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika uzima wake. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yeyote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa likawa. Basi
Mbona uko na wasiwasi?
abeholi